Kaunti ya Laikipia. Mgombea mwenza wa urais wa Azimio One Kenya Martha Karua ameendeleza kampeni za kumpigia debe Raila Odinga Mlima Kenya. Karua aliwarai wakazi wa Mlima Kenya kubadili mkondo wao wa siasa kwa kumuunga mkono Raila Odinga kwa manufaa ya taifa.
Tukiingia kwa serikali hatutasema ni watu wa Azimio peke yake, ni Kenya yote. Hata mpinzani siku hiyo atakuwa ni wetu. Lakini kwa sasa tukipiga kura, kura ni Azimio.
Miaka yote tangu mimi niwe kijana wamekuwa wakipigania wanyonge, haki zetu za kibinadamu Kenya hii. Kwa hivyo tunataka tuambie wale ndugu zetu, ile kamati ilikuwa hapa juzi kusema sorry kwamba walishindwa na kazi, basi haitawezekana.
Akiwapigia debe wagombea wa Azimio, Karua amesema kuwa nguvu ya serikali ya Azimio itawezeshwa na idadi nzuri ya wabunge na maseneta watakaochaguliwa ili kupitisha miswada ya maendeleo.
Baba na mama hawezi kufanya kazi peke yao. Lazima kwa bunge la kitaifa wawe na wabunge wao wa kupitisha ile yote mambo tumewapangia. Lazima kwa kaunti tuwe na governor yule mambo ya kaunti tutamwelezea na iendelee.
Hata hivyo, Karua amedokeza kuwa muungano huo utaunga mkono mgombea mmoja kwa kila nafasi za ubunge, useneta na ugavana kote nchini ili kupata nafasi kubwa ya kushinda viti vingi.
Tukikubaliana, lazima ni muombe yule tutaleta kwenu, awe ni gavana, awe ni MP, awe ni MCA au senator, tafadhali yule atakuja kama Azimio, huyo ndio wetu.
Karua aliandamana na viongozi wa Jubilee wa eneo hili akiwemo gavana wa Laikipia Nderitu Muriithi. Amewataka wakazi wa Mlima Kenya wasiwe na wasiwasi, akisema kuwa atapigania haki zao katika serikali ya Raila Odinga.
Karibu sana kijana yangu.
Giverson Maina, K24, Nairobi.